Sababu ambazo zinapelekea lower esophageal sphincter muscles kulegea ziko sababu nyingi sana, na ndiyo maana lesi inapolegea inaruhusu asidi kuweza kupanda kutoka tumboni kuja hadi kwenye umio. Sababu namba moja ni matumizi ya dawa za muda mrefu, dawa ambazo sometimes huwa zinaenda kulegeza ile misuli ambayo inatenganisha kati ya tumbo pamoja na umio. Lakini jambo la pili ni matumizi ya uvutaji wa sigara pamoja na uvutaji wa shisha kupita kiasi. Unapotumia hivi vitu kwa muda mrefu sana, vinaenda kuzoofisha na kuzorotesha misuli yako na hivyo kufanya misuli kulegea zaidi na kuruhusu asidi kuweza kupanda kutoka tumboni kuja hadi kwenye umio. Lakini jambo la tatu ni maambukizi katika koo lako, maambukizi ya bakteria ama maambukizi ya virus, na pengine ulishawahi kufanyiwa operation ya tonsillitis ama sinus, inaweza kupelekea kupata changamoto hiyo. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua chanzo cha tatizo lako ili uweze kupata suluhisho la kile ambacho unakihitaji. Inawezekana leo unapitia hali hiyo na haujui ufanye nini. Hakikisha unachukua namba ambayo inapita chini ya video hii ili tuweze kukusaidia kupata suluhisho la moja kwa moja la changamoto ulionayo. Share hii video, ulike na ucomment, na wengine wengi waendelee kunufaika zaidi.